Hello guys, welcome back to my channel. My name is Sarah brainy 254. Continue to subscribe guys. Sasa James Mwangi ameachiliwa guys. Kuna video nilifanya, short video, nikaambia Watanzania hamtatuweza hata mkifanya aje hamtuwezi. Imagine mnachukua mtu mnaenda mnamtesa na hata hamna uwezo. Unajua vitu vingi vinafanyika hapa Kenya kwetu bwana. Kenya kwetu ndio kunafanyika vitu vingi. Watanzania hamtuwezi. Hamutuwezi kabisa. So kitu yenye iko Watanzania ni mtulie kabisa. Muongee na president wenu, aongee na president wetu ama aombe msamaha, hiyo mambo iishe. Juu ukichukua mtu kamtese, unamtesa akiwa na nini? Maaskari wa Kenya ndio wanajuanga hizo mambo ya kutesa watu. Hata sidhani mwanzo Tanzania mnasemanga nchi yenu inapenda amani. Na president wenu amesema mnapenda amani, lakini simdumishe amani. Juu ikiwa mtachukua mtu walai muende mkamtese, hiyo hawezi tembea. Na Kenya ni ile ile. Mnaona Kenya kila mtu analia Kenya. Bado kuna kibarua. Alafu rais wenu amekuwa mgumu sana kuomba msamaha. Sisi bado tunangojea nyinyi mtuombe msamaha. Lakini ndofu zikipigana nyasi ndio huwa zinaumia. Msemo unasemangwa hivyo. So guys, mimi siingililii wa Tanzania. Kitu ya kwanza Watanzania ni followers wangu, Watanzania nawapenda, lakini vitu wale watu wakigombana, wale wakubwa wakubwa, hawa wadogo wadogo ndio wanakuanga na shida na ndio huwa wanaumia. Sasa hebu imagine unachukua mtu uende ukamtese na anakuja kutetea nchi yenu. Saa ingine pia nyinyi kaeni chini. Pia nyinyi Watanzania nafaa mkuwe kama Wakenya, mtetee haki zenu. Si unanyamaza kitu ilipitishwa 1999, Kenya ilikataliwa na nyinyi hicho kitu mshapitisha kutoka kitambo. Kwa hivyo mkae chini, hata nyinyi muandamane. Kwani nyinyi Watanzania hamwezi kuandamana? Muandamane mkatae vitu vingine bwana. Kuna vitu zingine mnafaa tu mzikatae. Mimi najua mtanipiga mawe lakini msinipige mawe. Ya nini ushike mtu uende ukamtese? Huyu mtu ako na familia. Kuna huyo wa Uganda pia anasemekana hajulikani kwenye yuko, pengine ni mzima ama pengine hajulikani. So mimi vita zangu si, hata si vita zangu si hizo. Mimi kitu nataka kusema, ukiangalia wale Watanzania wako Kenya guys, ukiingia sahi Mombasa ndio utajua Watanzania wako Mombasa wengi sana, hata wengine Kiswahili yao ni ya Tanzania, wengine wamepata ID Kenya. So hizi vitu za hao mapresident wetu zitafanya hata sisi wenyewe tuanze kupigana sisi wenyewe kwa wenyewe, ambapo haifai guys. Kwa sababu ukiangalia hata viwete vingi viko Kenya guys ni za Watanzania. Kusema tu ukweli, mimi nimeishi Mombasa miaka nyingi. Mimi nimeishi Mombasa, nimesomea Mombasa, nimekuwa Mombasa. Naelewa Watanzania wako wengi. Hata mimi hakuna ploti nishai kuishi Mombasa ikakosa Mtanzania hata mmoja, ikakosa. Na wengi hata ni marafiki zangu. Kwa hivyo watu hao viongozi wakianza kugongana, huyo Suluhu wenu akianza kugongana, nyinyi ndio mtaumia. Sasa kama mimi pengine mimi siwezi tamani kuenda Tanzania kufanya nini? Kama ni kazi nakuja kuchapa Warabuni, nikitoka naenda Kenya. Siwezi kutamani kuenda Tanzania kufanya nini sasa? Na nyinyi Watanzania wengi mkikumbuka tu pesa yenu, 1000 ya Kenya ni milioni 1 ya Tanzania. Si mnaona tuko mbele na nyinyi mbali sana. Ukiangalia wafanyikazi wenye wanafanya kazi nyumbani, kama mimi nimekuwa kwa eneo yenye watu wanafanyanga kazi za nyumbani, vibarua za kuuzauza vitu barabarani, vibanda mingi. Mwanzo ukienda Mombasa mahali kunaitwa Lights, ukienda Bombolulu, ukienda Mtwapa, ukienda Mshomoroni, ukienda popote pale utaenda, utapata Watanzania wengi wako na hizi vibanda vidogo vidogo mpaka vibanda za makaa. So wale watu wenye wako, alafu vita za Wakenya mwenzangu, vita za Wakenya hamuziwezi. Vita za Wakenya yenyewe hamuziwezi kabisa. Juu ukiangalia ile hasara mtapata, nakwambia Watanzania watapata hasara mingi sana, kwa sababu Wakenya sasa wakianza kusema wapigane, wapige Watanzania, Watanzania wataumia. Wako na maduka Kenya, wako na nini. Na unajua Wakenya Gen Z ni wale wale guys, wanaweza kuamua hata kuchukua kuanza kuingia kwa maduka kupora vitu za Watanzania. Lakini mimi sijasema hiyo ifanyike, naongea tu kama mfano. Kwa hivyo ama president wawili ama huyo ule mtu mwenye anasimamia huyo president wenu, manake president mwanzo yeye ndio alitamka.
Yeye ndio alitamka hizo vitu. So inafaa huyu president wenu muongee na yeye, muongee na yeye aombe msamaha, mambo yaishe. Lakini mkisema ni vita, wenzangu, hizi vita ni kali, hatutaziweza. Mi napenda amani na napenda Watanzania. Hata kwa chaneli yangu hii utaona komenti za Watanzania watanitukana, lakini nitukaneni, lakini mi nataka mpendane, sitaki mfukuze. Maanake ukienda utapata Wamasai wa Tanzania wako na maduka mingi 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 Mombasa. Mi naongeleanga Mombasa manake nimeishi Mombasa, sijui mambo ya Nairobi, sijui. Utapata wengi sana, wengi sana wameweka nini zao wameweka duka zao Mombasa. So kuweni careful, hizi vita hamtaziweza. Hizi vita ni za mapresidenti wetu, alafu hao watanini, hao mapresidenti wetu wanataka kutupiganisha sisi wananchi. Sisi wananchi wa chini ndio tutaumia. Suluhu hata kuja kupigana Kenya, presidenti wetu hataenda kupigana Tanzania, lakini hao wadogo wadogo ndio wataumia. So mi ningeomba tu hao watu wakae chini, waongee, waachilie huyo wa Uganda mwenye alikuwa ameshikwa, na hiyo shida iishe na mambo yaishe na iishe hivyo hivyo. Tuishi kama mandugu, sisi ni mandugu. Hata hao wakipigana, sisi tutabaki kuwa mandugu. Maanake ukiangalia Watanzania wengi wako na nyumba Kenya, zitaenda wapi? Ukiangalia, yani hakuna mtu mbaya kama president kupiganisha watu wake. Unajua hata afadhali ingekuwa huyo Samia hakuongea hiyo kitu, afadhali hata ingekuwa ni mtu wa chini aliongea, tungekuwa tunamuelewa. Lakini kama ni yeye ameongea hizo vitu, ni mbaya sana, ni mbaya sana. So guys, mi sitaki mawe. Hii ni ka video ya jioni. Subscribe to my channel, comment, share. But mimi ninasema hao mafarasi wakubwa wakubwa wasifanye tukakosana, tukakosaneshana amani, tukawa hatuna amani. Tupendaneni. Juu mwenye kuanzisha analindwa na askari, na wewe mwenye kumaliza una polisi atakulinda. Hakuna mtu atakuja kukutetea, ni wewe utapambana na mwenzako hapo, jirani yako. Na ujue kuna kuumia, kuna kupoteza na kuna kupata. So mi kitu nilikuwa naomba watu tukae tu kama mandugu. Farasi wacha wanapigania. Mwanzo mi hata nikiulizwa ni nini kilifanya mpaka president wa Tanzania kaongea vibaya, mi sijui, manake mi sihusiki. Unaona? Lakini itakuja ituletee sisi wale wenye wako chini shida. Itakuja ituletee shida. Kwa hivyo guys, wewe ukikutana na vitu zingine, kaa na jirani yako, mpende jirani yako kama vile unavyojipenda mwenyewe. Wacha wenyewe wapiganane juu wanajua kile wanapigania. So guys, mimi sina mengi, continue to subscribe. Usinirushe mawe, bora mmeachilia mtu wetu, manake tulikuwa tunakuja na vita lakini zimeisha. Thank you guys, subscribe to my channel. Thank you so much. I love you.